Inadaiwa aliamua kuwazika ndani ya chumba chake cha kulala baada ya unyama huo. Dan Wanga na maelezo zaidi.
Ilikuwa ni majonzi na huzuni katika kijiji hiki, wenyeji wakisimama pembeni kwa mazishi ya mshukiwa wa mauaji. Kulingana na wenyeji waliokuwa na hamaki, mtu huyu anasemekana kuwaua wanawe kinyama baada ya kuwachukua kutoka kwa mjomba wao.
Hii maneno imetupata kama mashtuko sana. Vile tuliamka asubuhi tukapata hii maneno. Ukiona hii mjamaa ni mtu ni kama nyang'au tu, kwa sababu ukiona vile anaongea aongeanga na watu. Alafu asubuhi tukakuja tukashuhudia hiyo maneno. Yaani wamama hata hatuna hata nguvu.
Mwanzo wa huu mwaka akaenda kuchukua watoto wengine wawili, na wakati alikuwa anaishi na watoto wake hatukupata nafasi ya kujumuika na yeye sana sana, sababu yeye hakuwa anahitaji mtu kuwa karibu na yeye, anatenda mambo yake peke yake, anaishi tu maisha yake ya kibinafsi, hakuwa anajumuika na mtu.
Yadaiwa alikuwa amemtaliki mkewe miaka 5 iliyopita. Kulingana na wenyeji, aliwazika wanawe wawili ndani ya nyumba yake na kuzuia yeyote ambaye angejaribu kupita karibu na nyumba hiyo.
Kama imefika hiyo kiwango, wacha hata huyu jamaa afanyiwe ile mob justice, hata na yeye apoteze maisha yake. So ikawa tu hivyo, hiyo jamaa hatujajua kiini cha kuua hao watoto, hadi saa hii hatujajua.
Ukatili huu ulipelekea wenyeji kuchukua sheria mikononi na kumpa kichapo kilichopelekea kifo chake. Chifu wa eneo hili alisema kuwa walipofika katika sehemu ya tukio, mtu huyo alikuwa amefariki.
Tukaambiwa huyu jamaa anaitwa Vincent Kimaja Chebii ameoa watoto wake wawili vijana, mmoja anaitwa Kiptoo Kimayo, mwingine anaitwa Kiplangat Kimayo. Kiptoo ni wa mwaka 8 ukikatiria, na yule mwingine wa mwaka 6. Tukaingia ndani na tukaconfirm kweli watoto wameshikwa, na yeye alikuwa amekamatwa na wananchi na ametandikwa beyond repair.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, tunakwenda.